Ni matumaini yangu kuwa mzima wa afya na kama kawaida ni kusomea kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania. Kwanza kabisa tuwape pole ndugu zetu walioko Dar es Salaam, Arusha na kwingineko Tanzania ambako wamekumbwa na mafuriko. Leo tarehe 17 mwezi wa 4 2018 ni kusomea kurasa za mbele za magazeti, na gazeti la kwanza kabisa ni Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema mvua balaa. Na habari nyingine nasema Mwakyembe Tulia watoa somo bungeni ripoti ya CAG. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Uganda yaungana na Kenya Tanzania kuunda magari yake. Habari kamili katika ukurasa wa 27. Na habari nyingine katika gazeti nasema serikali tajiri watumishi wapya 49,356 akisema George Mkuchika. Na habari nyingine nasema katika upande wa michezo Simba haizuiliki. Habari kamili katika ukurasa wa 32 wa gazeti hili la Habari Leo. Na gazeti jingine, gazeti la Jamvi la Habari lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Mwakyembe, Mpina, Kafulila wapangua tuhuma za Zitto. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine katika gazeti nasema Chadema yatafuna bilioni 7 za Watanzania. Habari kamili katika ukurasa wa 17. Mkuchika asema marufuku wakuu wa idara kukwamisha uhamisho. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu Jumanne lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema ripoti ya CAG ya vuruga bunge. PAC LAC wadai mawaziri wanadhalilisha bunge. Dr. Tulia asema wanachofanya ni kutoa mawazo yao binafsi. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Dai asimama mvua yaua watu 9. RC Makonda aamuru shule kufungwa. Yakata mawasiliano na gorofa kukatika nguzo. Dai asimama mvua yaua watu 9 yakata mawasiliano. RC Makonda aamua shule kufungwa, gorofa la katika nguzo. Habari kamili katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu Jumanne tarehe 17 mwezi wa 4. Serikali kutoa ajira 49,000. Na gazeti jingine, gazeti Uhuru kweli daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema mvua yaua watu 9, shule Dar es Salaam hatarini kufungwa, jengo la ghorofa 10 hatihati kuporomoka. Na habari nyingine nasema hatubishani na CAG, yasema serikali. Naibu spika asisitiza haki ya kujadili, udhaifu wa hoja za wapinzani waanikwa. Habari kamili katika ukurasa wa 6. Kafulila amshambulia Zitto. Ni gazeti la Uhuru kweli daima. Na habari nyingine nasema kimataifa, upinzani wamshushia lawama Ruto. Habari kamili katika ukurasa wa 9. Kitaifa, SMZ tumejipanga kukabili magonjwa ya mlipuko Zanzibar. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Hiyo ni serikali ya mapinduzi Zanzibar. Na katika upande wa michezo, Simba hakuna kulala. Habari kamili katika ukurasa wa 32. Mpina amtumbua mtendaji mkuu MPRU. Habari kamili katika ukurasa wa 7 gazeti la Uhuru kweli daima. Na gazeti Tanzania Daima lenyewe linapamba na habari kubwa inasema maskini Mbowe aongezewa mzigo wa mashtaka, wakili wake akimbilia mahakama kuu. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine nasema upupu wa Zitto balaa, LAC na PAC watosa mawaziri, naibu spika awakingia kifua. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Mafuriko ya tikisa, watu 9 wafariki dunia, shule zafungwa kwa siku 3. Na gazeti jingine ni gazeti hilo Tanzania Daima katika ukurasa wa mbele hapa kuna habari zingine ndogo ambazo nasema Fatuma Karume asema najifunza ukarimu kwa Tundu Lissu. Na habari nyingine nasema mganga fawidhi jela miaka 30 kwa kubaka. Na katika upande wa michezo Tanzania Daima na ripoti nasema Simba raha tupu kileleni. Na gazeti jingine, gazeti Zanzibar Leo lenyewe linapamba na habari kubwa nasema Waziri Abudi asema wanaoishi maeneo hatarishi wahame, asema mvua kuendelea kuwepo. Na habari nyingine nasema polisi waweka ulinzi Kibonde Mzungu. Na habari nyingine nasema Mkude avuliwa uongozi Chadema. Habari nyingine nasema afariki baada ya kutumbukia kwenye sufuria la halua. Mawaziri Mjawiri ataka vifaa vya skuli vitunzwe. Mjawiri ataka vifaa vya skuli vitunzwe. Na gazeti Raia Mwema lenyewe linapamba na habari kubwa inayosema waziri na wanakijiji hapatoshi, alazimisha kutoa ekari 700 kinyemela. Na habari nyingine nasema Polepole aeneze chama si urais wa Magufuli. Habari nyingine nasema wanafunzi shule za Central Buhongwa hatarini, wanafunzi Shule za Central Buhongwa hatarini. Soma habari kamili katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Magufuli anazungumza lugha tofauti na Kiswahili tunachokijua sisi. Habari kamili katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili la Raia Mwema Jumanne ya leo tarehe 17 mwezi wa 4 2018. Gazeti jingine ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema ajira 50,000 zaja utumishi wa umma. Na habari nyingine inasema kisa baba kuchinja mwanawe mapacha, kisa baba kuchinja wanawe mapacha kukabidhi Biblia. Na habari nyingine inasema ripoti maalum inasema masoko ya Dar es Salaam ni ng'ombe akamuliwaye bila malisho. Na habari nyingine inasema ubishi saa 2 kesi ya bilionea Msuya, mafuriko Dar alivyoua 9. Na habari nyingine inasema katika upande wa michezo, baridi ya itesa Yanga Ethiopia. Gazeti hili linapambwa na habari picha kubwa ya sehemu mbalimbali jijini Dar es Salaam zikiwa zimekumbwa na mafuriko, ni maji mengi kwa kweli, na tunawapa pole sana watu wa Dar es Salaam na sehemu zinginezo Tanzania ambazo zimekumbwa na mafuriko haya makubwa ya mvua zinazoendelea kunyesha nchini Tanzania. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema balaa la mvua. Zaidi ya watu 10 walipotiwa kupoteza maisha hadi jana. Makonda atangaza shule Dar kufungwa kwa siku 2. Mamlaka ya hali ya hewa yatoa tahadhari yasema inaendelea. Na habari nyingine nasema ripoti ya CAG yaibua mvutano wa wabunge mawaziri. Na habari nyingine nasema anasa kwenye kifusi saa 4 akishuhudia watoto wake wakifa. Serikali kumwaga ajira mpya 49,356. Hili ni gazeti la Mwananchi. Na habari nyingine inasema TRC kuhamisha makaburi 1500 ya taka. TRC kuhamisha makaburi 1500 ya kata tatu manispaa ya Ilala. Na habari nyingine nasema Mbowe wenzake waombea kesi Mbowe wenzake waomba kesi yao kuhamishiwa mahakama kuu. Habari nyingine nasema amani ni neno lenye herufi chache lakini uzito mkubwa, asema Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Basi hilo ndio gazeti la Mwananchi ambalo kwa siku ya leo ndio linahitimisha kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania leo tarehe 17 mwezi wa 4 2018. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo kila siku, burudani, habari zinginezo na magazeti kila siku asubuhi. Usisahau kusubscribe katika chaneli hii na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification ama ujumbe tu pale video mpya inapoingia. Asante sana, Jumanne njema.